Nyingine tena ni Briheka TV na Mwagani Mwa Farms, tunakuletea ufugaji wa njiwa wa mapambo. Leo hii utamjua njiwa wa mapambo, thamani yake na namna ya kumfuga. Kwa nini tunasema njiwa wa mapambo? Angalia aliyokuwa mbele yako hapo, jinsi anavyovutia. Huyu ndio njiwa wa mapambo. Aina za njiwa wa mapambo hutegemea muonekano wake, kazi yake na maumbo yake. Huyu aliyekaa mbele yako kwa sasa anaitwa Jacobin. Kwa jina la Kiswahili tulilomzoea tunamuita njiwa simba. Ukimwangalia kichwani, mfumo wake wa nywele unafanana kabisa na njiwa simba. Huyu ndio njiwa simba wa moto sana sokoni, sio njiwa wa kawaida. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Wimbo wa kutungwa bure miaka kadhaa iliyopitwa na wahenga. Kuna njiwa peleka salamu. Huyu anaitwa Rasa au njiwa masafa, anaenda kokote na kurudi nyumbani. Huyu ndo njiwa aliyetumika sana na wajumbe zamani kufikisha ujumbe, kupeleka taarifa vitani, kupeleka taarifa sehemu mbalimbali. Kabla posta hujaijua, huyu ndo tipikipiki posta wa miaka hiyo, anaitwa Rasa. Sasa hivi anakimbiza sana sokoni kwa sababu watu wengi wanaweka madau kwa ajili ya njiwa huyu mkimbiaji, njiwa huyu mpeleka salamu. Akipaa anaenda umbali mrefu pasipo kusahau nyumbani. Huyu ndio Rasa. Rasa ana uwezo wa kutoka Dar mpaka Tanga, sio Mbewe, Handeni Tanga na kurudi. Rasa, nenda Kigamboni kwa Dar es Salaam, kuna mashindano kila weekend ya wafugaji kuonesha ubora wa njiwa huyu. Njiwa huyu anachopenda hajawahi kusahau nyumbani. Mtume kokote, lakini nyumbani atarudi. Hapo tena. Kwa muonekano anatoshea kwenye mkono, ni mdogo sana kwa umbo, lakini jinsi alivyo, kwa maana ya kwamba alivyokaa, ni njiwa ambaye anavutia sana. Kwangu mimi naweza nikakwambia huyu ni moja kati ya njiwa wadogo kuliko njiwa wote duniani. Sio wa kienyeji, ni wa kisasa kabisa. Huyu njiwa amezalishwa na jina lake limetokana na mji ambao yeye ametengenezwa au amezalishwa. Asili yake huyu ndiye Budapest. Macho yake na kichwa chake, muonekano wake ni kama chura. Yaani morfolojia yake alivyo ni kama chura. Watu wengi wanampenda. Ni mdogo kwa umbo, lakini sokoni sio wa kawaida. Asante, tuendelee na njiwa mwingine. Ndio kutulia bwana, huyu dume jeuri. Lete kwa karibu.
Ndio.
Njiwa wa sasa tunakuletea kwako anaitwa Freeback. Huyu tunamuita Freeback kwa sababu ya manyoya yake nyuma yamekuwa kitimtimu. Kwa Waswahili wanaita njiwa kuchere. Huyu njiwa bwana, uzuri wake ni manyoya yake, na hata bei yake sokoni ni ya moto pia, lakini ni moja kati ya njiwa ambao wanavutia sana. Nilikuletea mbele yako hapa, anaitwa Freeback. Yani Freeback kwa maana kwamba mgongoni mwake ndivyo alivyo, amechambuka chambuka. Njiwa anayevutia sana kwenye mabanda. Huyu unamwona anasumbua kwa sababu ni dume na jike lake limelalia. Asante sana, twende tukamwangalie njiwa mwingine. Senga kwa chapo shataga tena. Puto, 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 puto. Hili ndio jina lake, sio manywele bali ndivyo alivyo. Huyu anaitwa njiwa puto, yaani tunasema the jumbo puta. Huyu the jumbo puta, njiwa mmoja mwenye uzuri wake, anavutia, anapendeza na ni bonge ya njiwa. Angalia kifuani, amejaza hasira. Hii sio manyoya, ni nyama. Huyu anaitwa puto kwa jina la Kiswahili, lakini kwenye njiwa letu tunamuita Pomeranian Puta. Ni bonge wa njiwa, usitamani kumkosa kwenye listi ya njiwa wako wa mapambo. Ola ola.
Mm.
Sio mbugani tu, hadi kwenye njiwa na ndege wengine tuna wafalme. Huyu ndiye mfalme wa njiwa, anaitwa King. King niliye naye ni Jumbo King. Huyu King sio wa mchezo.
Ukimwangalia ni kama Modena, njiwa wa kwanza kabisa, lakini yeye ana miguu iliyoinuka. Sifa zake ni ubabe na uzuri wa umbo. Amesimama wima, anavutia sana na ni mbabe kweli, sio kidogo. Katika makundi yote ya njiwa, huyu ndio King Pigeon. Ukiambiwa king, huyu ndio mfalme wa njiwa.
Kwa juu ni
English nun jumbo size. English nun jumbo size. Hii nayo ni moja ya aina ya njiwa ambao majina yao yametokana na muonekano wake. Kwa kizungu tunasema nun, Waswahili wanasema nun. Nun maana yake ni mtawa. Angalia muonekano wake wa mbele, ni kama vazi la sister au mtawa wa Kikatoliki. Ndio maana huyu anamuita nun. Achana naye, anavutia sana shambani. Asante sana, tuendelee na njiwa mwingine. Au ulikuwa hujajua hilo? Maana umepata kitu kipya katika kurekodi.
Mm.
Shida hawatoki na warekodiwi hapo, sawa,
Fresh.
inatosha kabisa. Ukiachilia njiwa simba, kuna aina nyingine ya njiwa kama unayemwona hapa. Huyu anaitwa French Mondaine, kwa Kiswahili tunasema Modena. Huyu ndio njiwa kuku, ni bonge la njiwa. Ukubwa wake ana zaidi ya kilo na nusu. Ni njiwa wa mapambo, sio wa kula kwa sababu ni mkubwa kama kuku. Hapana, anavutia jinsi alivyo. Unaweza ukafuga kwenye bustani yako, ukafuga sebreni, ukafuga kokote pale. Lakini kikubwa na cha msingi ni kuzingatia lishe bora zaidi ili upate matokeo haya unayoyaona. Kukaa kwenye mabanda yaliyokuwa bora na ya kisasa. Ukubwa wa mabanda ya njiwa ya kisasa yanategemea sana vipimo vilivyokuwa vya msingi. Njiwa wa mapambo wapo aina nyingi. Tukisema tuzielezee zote tutashindwa kumaliza muda au tukamaliza muda wako. Njiwa aliyekuwa mbele yako anaitwa Blonde Nete. Waswahili wamemwita komo. Angalia jinsi alivyokaa, ana komo kama binadamu wengine. Lakini huyu njiwa ni njiwa mmoja pendwa sana. Waswahili wanasema komo fahari ya macho. Bonge ya njiwa ana tai shingoni. Katika ufugaji wa njiwa leo tumewaelezea njiwa baadhi tu kati ya njiwa wengi tulionao shambani kwetu. Hawa njiwa unaoona hapa wanakaa kwenye mazingira ya rafiki kulingana na ufugaji wa njiwa unavyostahili. Banda la njiwa ili aweze kukaa vizuri na pea yake linatakiwa liwe na urefu wa futi 2.5 na upana wa futi 2. Hakikisha chakula na maji vinakaa sehemu ambayo uchafu hauingii bandani. Hii itakusaidia kudhibiti na kupambana na magonjwa ya nyemelezi kwa ndege, kwa sababu njiwa ni ndege kama ndege wengine. Kwenye ufugaji wa njiwa, cha msingi kuzingatia ni chakula bora. Hili kwetu tunakuhakikishia mbegu bora na zenye uhakika ambazo hazina magonjwa. Tutakupa kilicho bora. Usisahau ni Briheka TV na Moga Animal Farm. Bonyeza kengele au subscribe kwenye chaneli yetu kwa vipindi vingi zaidi na bora vya mifugo. Asante sana. Ni mimi Evans Moga, mkurugenzi mtendaji wa Moga Animal Farm. Chao. Vyote ulivyoviona na vingine ambavyo tumeshindwa kuvionyesha kwa sababu ya muda wako. Tutafute WhatsApp kwa namba 0782932421 au 0718242090. Facebook Evans Moga, Instagram Vance Moga _88.
Karibu sana. Hii ni Briheka TV. Usisahau kusubscribe au kubonyeza kengele hapo chini.